Hata kabla ya kivumbi kilichokuwa kimetifuliwa na mlipuko wa bomu katika kaunti ya Garissa mapema hii leo kutulia, shambulizi jingine limetekelezwa katika kaunti ya Mandera. Ripoti zinaarifu kuwa watu watano wamefariki na wengine kujeruhiwa, akiwemo mlinzi wa gavana wa kaunti hiyo Ali Roba. Msafara wa gavana huyo ulikuwa unaelekea katika eneo la Lafey kutoka mjini Mandera kabla ya kupita juu ya kilipuzi hicho katika eneo la Simo karibu na sehemu ya Arabia. Hata hivyo, gavana huyo kusemekana yuko salama salmin, shambulizi hili likiwa la kadri la tano kulengwa kwa gavana huyo. Mapema hii leo katika eneo la Kulan, kaunti ya Garissa, maafisa wanne wa polisi waliuawa huku wengine wawili wakijeruhiwa katika shambulizi jingine tena la bomu la kutegewa ardhini.
The vehicle was blown. This morning, the police were changing over guard. The one who was on night duties, when they were coming back to be relieved, the team which went to relieve them are the one which were gotten involved with an IED.
Kulingana na mkuu wa usalama wa eneo la kaskazini mashariki, Balozi Mahmud Saleh, maafisa wengine wanne kati ya 13 walimokuwa katika gari hilo aina ya Land Cruiser waliponea bila majeraha.
They have resorted into the tactics of hide and seek, of using IEDs, because these are cowardly enemies. And our intelligence and security agencies are working on that.
Mashambulizi hayo yakijiri siku moja tu baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet kuonya Wakenya dhidi ya uwezekano wa shambulizi la kundi la Al-Shabaab ambalo kulingana na ripoti za kijasusi linazidi kuingia nchini kwa nia ya kutekeleza mashambulizi. Hata hivyo, asasi za usalama kuhakikisha kuwa usalama utaimarishwa wakati wa uchaguzi na hata baada ya zoezi hilo. Chini ya majuma mawili yaliyopita, watu wengine wanne waliuawa katika kaunti ya Garissa katika shambulizi kama hili, huku chifu wa eneo la Omar Jilo akipigwa risasi na washukiwa wa Al-Shabaab. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, zaidi ya watu 15 wamepoteza maisha yao kutokana na mashambulizi ya kigaidi humu nchini. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.